Taqaddumu niyati an takbirati lihrami bizamanin yasiri. Sehemu ya pili, kuitanguliza nia kutokamana na takbirati lihrami kwa kipindi kifupi. Yajuzu taqdimu niyati, inafaa kuitanguliza nia an takbirati lihrami, kutokamana na hii takbira ya kuhirimia swala, bizamanin yasiri, kwa kipindi kifupi. Wala yushtaratu, na wala haijawekwa sharti muqaranatu niyati litakbiri, ya kwamba eti ile nia inatakiwa iwe karibu na takbiratil ihrami. Hakuna sharti hilo ya kwamba sharti takbiratul ihrami wakati unaipiga iambatane na nia yako, hilo sharti hakuna. Tumeelewana vizuri? Lakini kwa hiyo hapa inafaa kuitanguliza hii nia kwa kipindi kifupi kutokamana na hii takbiratul ihram. Maana yake kama umesimama katika swala pia unaitanguliza ile nia kwa kipindi kifupi, kisha alafu ndio unapiga takbiratul ihrami, Allahu akbar. Lakini sio sharti ya kwamba hii takbiratul ihrami wakati unaipiga na nia yako pia iwe inatembea moyoni kwamba eti ndio swala yako inafanya nini, inakubalika. Hakuna hilo sharti. Kwa hiyo hata kama ina maana pale umekaa waleta adhkari zako, waleta adiia zako, tayari moyoni mwako ikapitania ya kwamba naenda kuswali ya dhuhuri, tayari moja kwa moja ushanuia. Sio lazima masala ya kutamka nia na masala ya kujipa shida wakati mwingine bila ya haja yoyote. Wa huwa madhhabu aljumhur, na hayo ni madhehebu ya maulama Alhanafiya Abu Hanifa, Walmalikia Imamu Malik, Walhanabila Ahmad ibn Hanbal. Nenda kwenye kitabu Tuhfatul Muluki Lizaini Dini Razi, ukurasa ni wa 66. Nenda kwenye kitabu Almuqaddimatu Almumahidatu Libni Rushdi, kitabu nambari 1, ukurasa ni 170. Wa fil Mughni Libni Qudama, nenda kitabu nambari 1, ukurasa ni 339.